Magavana Muthomi Njuki anaomba hospitali zote za kibinafsi na zile za umma kuipa serikali muda huku ikijipanga kulipwa madeni yake. Akizungumza mjini Naivasha, Gavana Njuki amesema kwamba vituo vya afya vinavyosimamiwa na kaunti vinapitia changamoto sawa, lakini bado vinaendelea kutoa huduma licha ya changamoto hizo. Aidha, Gavana Njuki ameeleza kwamba sekta ya afya inadaiwa deni kubwa katika hospitali nyingi nchini. Hii ni baada ya mfumo wa afya wa NHIF kubadilishwa na kuwa SHA, hali ambayo imesababisha changamoto tele.
And go out and take people to
We have refused to let the NHIF rest in peace because it still has debt obligations. Therefore, many of us, and when I say us, I mean Kenyans, including the private hospitals, have been praying for it not to completely die. Out of the claims that had been made those 2 weeks ago for SHA, a total of 15 billion, 11 billion were going to the private sector or private facilities. Only 4 billion was going to the public facilities. So we have an inverted graph where the people who are offering most services are having the least claim, and the ones who are offering, or rather who have the least facilities, are having the biggest claims. And the big question is, where is this difference coming from? Yet, one of the issues SHA was supposed to address is to make sure that whether you are treated in a public facility or in private facility, the cost of disease is the same.